Yes, shalom, shalom, shalom watu wa Mungu. Majina naitwa Mwalimu Michael Sindi. Leo nataka tujifunze somo fupi kuhusu unyakuo. Unyakuo ni nini? Unyakuo ni tukio la kiroho ambalo linatokea ghafla au ambalo litatokea ghafla kwa wale watu waliokoka na wanaomtumikia Mungu wa kweli, watachukuliwa ghafla kwenda kumlaki Bwana Yesu Kristo. Na hawa watachukuliwa hewani kwenda kumlaki Bwana Yesu Kristo kabla ya ile ziki kuu kutokea. Na hiyo ni nini? Ni ile ahadi ya kurudi kwake Bwana Yesu Kristo. Yes. Pia hata ukisoma ile Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16 hadi wa 17, neno la Mungu linasema, kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na amri kuu, pamoja na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kwa hiyo ni ahadi yake Bwana Yesu Kristo. Kwa wale watakaokuwa ni wafu watafufuliwa na walio wazima watanyakuliwa. Hiyo ni ahadi yake Bwana Yesu Kristo. Hata ukisoma ile Mathayo 24 mstari wa 42 mpaka mstari wa 40 mpaka 42 inasema, watu wawili watakuwa shambani, mmoja atachukuliwa na mmoja ataachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Ombi langu ni mtumishi wa Mungu, hakikisha unaomba, hakikisha unasali sana, kwa sababu haujui sawa siku. Mungu ameshatoa ahadi na ahadi yake ni lazima itimie. Ahadi yake ni lazima itimie. Hakikisha unamtumikia Mungu aliye hai. Amen. Huu unyakuo utakuwa na sifa gani? Ukiangalia sifa ya kwanza, utakuwa ni wa ghafla sana. Hautapewa taarifa. Hata mtumishi wa Mungu aina gani hatopewa taarifa kwamba leo ni siku ya unyakuo. No, unyakuo hakuna anayejua, bali watumishi walio wake wa Mungu wanapewa mafunuo, lakini hajui saa wala siku. Kwa sifa ya kwanza unyakuo ni utakuwa wa ghafla sana. Tukisoma katika ile Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 2, neno la Mungu linasema, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Kwa hiyo unyakuo utakuja kama vile mwizi anavyokuja kukuibia. Mwizi hatoi taarifa kuja kukuibia. Kwa hiyo tujiandae wakati wote, watumishi wa Mungu. Tukaangalie sifa ya pili. Tukisoma ile hii ni kwa ajili ya watu gani? Ni kwa ajili ya watakatifu, wale watu waliomwamini Mungu, waliomwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tukaangalie sifa nyingine ya tatu, itakuwa ni tukio la ajabu la kubadilishwa kwa miili. Miili yetu itauishwa, tutauishwa miili upya. Tukisoma ile Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 mpaka 52, neno la Bwana anasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Kwa neno la Mungu liko wazi kwamba sisi tutabadilishwa miili, yaani ni kufumba na kufumbua. Wote tunafanana. Kwa hiyo utaangalia wale waliokufa, maana kuna watu wanajiuliza, sasa mtu ameshakufa anafufuliwa vipi? Atatoka akiwa ameoza? Atatoka akiwa anafunza? No, jibu ni hapana. Neno la Mungu liko wazi, limetuambia kwa wote tutauishwa mwili, itafanywa upya na itapendeza. Kwa tuwe katika kumtegemea Mungu. Sifa nyingine, unyakuo hautatangazwa kwa dunia yote kwanza. Kwa wewe uliye wake Kristo, utapewa maono. Roho Mtakatifu atakusemesha kuwa unyakuo umekaribia, jiandae.
Tukaangalia umuhimu wa kujiandaa na unyakuo. Ya kwanza, tubu dhambi zako. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo umuhimu wa kujiandaa na unyakuo, tubu dhambi zako mtu wa Mungu. Jambo lingine, mwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unatakiwa umwamini Kristo. Hutaki kuchanganya na mambo mengine. Mwamini tu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tena mwamini katika ile kweli, katika kumtumikia ile kweli. Usiseme tu nampenda Yesu. Mpende kwa matendo, mpende kwa kujitoa, napenda kazi zake. Basi hapo utakuwa umempenda na kumkiri. Ukisoma Yohana sura ya 3 mstari ule wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alitoa upendo usio na mipaka. Mungu alituonyesha upendo mkubwa sana. Mungu alituonyesha upendo sisi watoto wake. Kama Mungu alitupenda sisi na kumtoa Yesu Kristo, basi hakupaswa hata wewe kumpenda yeye. Angalia Mungu alivyokuwa na upendo. Angalia Mungu alivyotupenda sisi. Why wewe usimpende Yesu Kristo? Na siku ya unyakuo tukaelea mawinguni. Amen. Umuhimu mwingine wa kujiandaa na unyakuo, ishi maisha ya uaminifu na ishi maisha ya utakatifu na uaminifu kwa Mungu. Ukitaka kujiandaa au kujua umuhimu wa unyakuo, inabidi uishi maisha ya utakatifu. Usiishi maisha ya dhambi, ishi maisha ya kumpendeza Mungu, ishi maisha ya uaminifu. Hapo utakuwa umejiandalia tiketi ya kunyakuliwa. Tukasome ile Waibrania 12 mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kwa tuishi kwa utakatifu, tuishi kwa amani, tuishi kwa kupendana. Mungu lazima atakukumbuka katika ile safari ya unyakuo. Yesu Kristo anakuja. Yesu Kristo anakuja na unyakuo ni halisi, mtu wa Mungu. Umuhimu mwingine wa kujiandaa na unyakuo, kesha na uombe kila wakati, mtu wa Mungu. Ukisoma ile Luka 21 mstari wa 36, neno la Mungu linasema, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Kwa tukeshe tukiomba. Omba kila wakati, mtu wa Mungu, wala usichoke. Hizi ni nyakati za mwisho na unyakuo ni halisi. Sasa hoja ni nini, mtu wa Mungu? Nenda na jambo hili. Kesha ukiomba, kesha ukisali, kwa sababu hakuna anayejua siku wala saa na ni majira gani mwana wa Adamu atakuja na tutakwenda kumlaki. Kwa mtu wa Mungu ni kujiandaa. Nawapenda sana. Jambo kubwa, unyakuo ni halisi. Unyakuo ni halisi. Nakupenda sana mtu wa Mungu. Natamani wote twende tukamlaki Bwana. Haleluya. Shalom, shalom, shalom. Nakupenda sana mtu wa Mungu. Man of God.